Jambo la tano linalosuniwa na kupendezeshwa kutia udhu, yundabu man akala ma masathu nar, inasuniwa man, kwa yule ambaye akala, aliyekula kitu ma ambacho masathu naru, kilichoguswa na moto. Yundabu, inasuniwa man, kwa mtu ambaye akala, aliyekula ma, kitu ambacho masathu naru, kilichogusa moto. Ukila kitu kilichogusa moto ni sunna, si wajibu, ni sunna kwenda kutia udhu. Kilichogusa moto sio kilichopikwa jamani, eh? Kilichogusa moto maana yake kile kilichogusa moto kwa kuchomwa. Umechukua pengine mshikaki ukauchoma hivi, umegusa moto, sio umeutia ndani ya sifuria, huo hayambii umegusa moto. Tuelewane vizuri. Li hadithi Ibrahim bin Abdullah, kwa ushahidi wa hadithi Ibrahim bin Abdullah bin Qaridhi qala, amesema maratu bi Abi Huraira nilipita kwa Abu Huraira, wa huwa yatawadha, nikamkuta atia udhu. Faqala, akasema Abu Huraira kunambia mimi, atadri mimma atawadha, e bwana mkubwa, unajua mimi kwa jambo gani natia udhu? Atadri, unajua mimma, ni kwa kitu gani atawadha, natawadha, yani kilichonifanya nitawadhe, wajua ni kitu gani? Akasema min athwari akti, natawadha kutokana na kipande cha akti. Akti ni kipande cha maziwa yaliyogandishwa na samli, ndio inaitwa nini? Akti. Maziwa yaliyotengenezwa yakagandishwa na samli yanaitwa akti. Tupo pamoja eh? Na kwa wale wenye vitabu kama cha kwangu kuna namba hapo chini wametia, anasema min athwari akti hiya qita'un min al-labani al-jamid, ni kipande cha maziwa yaliyokuwa jamid, yaliyoganda, wanaita al-aqti. Basi asema natia udhu huu kwa sababu ya kipande cha akti cha huo, si tuite mtindi, si tuiteje, kipande cha maziwa yaliyoganda. Akaltuha, nimekula, ndio maana natia udhu. Kwa nini? Lianni sami'tu Rasulullah, kwa sababu mimi nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yakulu, akisema hivi, tawadhau, tawadheni, mimma masati naru, kutokana na kitu ambacho kilichoguswa na moto. Hadithi rawahu Ahmad wa Muslim, imepokewa na Ahmad na Muslim, wal arba'a, na maimamu wanne. Kiacha hiyo hadithi ya pili, wa Aisha, kutoka kwa mama Aisha radhiallahu anha, ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka kwa Mtume rehema na amani juu yake kasema, tawadhau, tawadheni, mimma masati naru, kutokana na kitu kilichoguswa na moto. Yani mkila hicho kitu basi napaswa kwenda, ni sunna kwenda kutawadha, si lazima eh? Hadithi rawahu Ahmad, imepokewa na Ahmad wa Muslim, Muslim wa Nasai na Nasai, Ibn Majah na Ibn Majah. Wal amru bil wudhu'i, na hii amri ya Mtume kuamrisha watu kutia udhu, tawadhau, hiyo ni amri, na kisheria kawaida ya amri huwa inaonyesha uwajibu wa jambo, lakini anasema wal amru bil wudhu'i, hii amri iliyoamrishwa hapa ya kutia udhu kwa kitu kilichoguswa na moto, mahmulun ala nadbi, inachukuliwa kwenye usuna, si wajibu kwamba ndio umekula kitu kingusa moto lazima ukatie udhu. Aa, si lazima, ila inachukuliwa katika an-nadbi usuna. Kwa nini? Li hadithi Amru, kwa ushahidi wa hadithi ya bwana Amru bin Umayya ad-Damri radhiyallahu anhu qala, amesema, kasemaje? Anasema raaitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, nilimuona Mtume rehma na amani juu yake, yakhtaza, anakata, min katfi, bega, sijui twaita paja, katfi, paja lile la mbele eh? Sema nimemuona Mtume yahtazu, akikata, min katfi shati, kutoka kwenye bega la mbuzi, kakata nyama pale, fa akala, akala minha, katika nyama hiyo, fadaa ila sala, faduia, sawa eh? Baadaye akaitwa kuja kwenye kuswali, fakama, akasimama, wataraha, akatupa sikinu, kisu chake kakiweka chini, wasalla, akasali, walam yatawadha, na hakutia udhu. Na huyu mbuzi alikuwa ni wa kuchoma, kwa ufupi, ashachomwa. Tena unajua watu huchoma mbuzi wazima wazima eh? Hata kuku si wanachomwa wazima, wanatobolewa tu. Basi na huyo mbuzi kachomwa, Mtume kachukua kisu kakata sehemu hapa nyama, kala. Anamaliza kula, kaja kuitwa, ya Rasulullah, kuswali tayari, tutakoswalishe.
Kasimama katupa kisu chake chini, kaenda kuswalisha watu, hakutia udhu, kuonyesha kwamba si lazima kwamba ukila kitu kilichogusa moto lazima utie udhu. Kwa sababu mwenyewe pia kakala na hakutia udhu. Tupo pamoja eh? Hadithi hii muttafaqun alayhi, wameafikiana Bukhari na Muslim. Qala an-Nawawi, akasema Imamu an-Nawawi, fihi, kwenye hadithi hii inaonyesha jawazi qat'i lahmi bisikini, kwamba yafaa kukata nyama kwa kisu. Fihi, katika hadithi hii jawaz inaonyesha kwamba inajuzu qat'u lahm, kukata nyama bisikini, kwa kisu. Si unakwenda bwana mahotelini unachukua uma na kisu, si ndio? Lakini fashion ya kidunia uma ushike huko, si ndio? Kisu mkono wa kulia. Ndio fashion ya kidunia ilivyo. Kwa unazuia hapa kwa uma wako, unakata unakula kwa kushoto. Ndio fashion ya kidunia ilivyo. Sasa si tubadilishe kisu tushike kushoto, uma tushike wapi? Kulia. Inajuzu kukata nyama kwa kisu, ishachomwa au ishapikwa, ukakata kwa kisu ukala. Tumekakata kwa kisu kala.